Lakini mi naogopa, ukizingatia hii ndio mimba yangu ya kwanza. Vipi kama nikipata matatizo? Nikifa je?
Ah, Nancy, hatuna jinsi, hatuna njia nyingine ambayo tunaweza tukaifanya tukaepuka na hiyo tatizo.
Mbona kimya muda wote? Hebu naomba uniambie, una mpango gani kuhusu Amara? Kwa sababu mpaka sasa haujanipa jibu kuhusu kumpeleka Amara polisi. Au una plani gani nyingine?
Simu ya Amara tayari ninayo, ila kinachoniumiza kichwa, password yake mpaka sasa siijui.
Kumbe umeshamaliza kazi. Mpaka sasa tayari tumeshamshinda shetani. So lazima atoe password yeye. Mimi nitaipeleka kwa fundi na tutaiflash na tutaifuta kila kitu. Alafu tutamrudishia simu yake.
Hakuna haja ya kuirudisha, kwa sababu lengo la kuichukua ile simu ilikuwa ni kupoteza ushahidi. Sasa mimi sidhani kama itakuwa ni jambo sahihi tukifanya hivyo. Mimi nadhani tunaweza kuitupa chooni au labda kuivunja kabisa.
Sawa, usijali. Ila lazima tuiflash kwanza, alafu yeye apambane na hali yake. Ondoa hofu, tayari tumeshamalizana naye.
Asante sana mke wangu, asante kwa kunipambania. Nakupenda sana kipenzi changu.
Nakupenda pia, ila bado una kesi kwangu. Kosa la kunisaliti bado lipo pale pale, ila ngoja tumalizane na huyu kwanza.
Mama, mimi naelewa. Ni adhibu adhabu yoyote, niko tayari. We ni adhibu tu. Kama ni makosa nimeyafanya mwenyewe. Kwa hiyo mimi niko tayari kwa adhabu yoyote ile.
Sasa Nancy, hapo una sababu gani ya kunilaumu wakati maamuzi ya kutembea na huyo mtu uliyachukua wewe mwenyewe?
Haya yote umeyataka wewe Karen. Bila vishawishi vyako mimi nisingetembea na Haitham. Mara zote nimekuwa nikija kwako kutaka msaada, umekuwa ni mtu ambaye unanibadilishia wanaume kila kukicha, kwa kigezo cha kusema kwamba ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata furaha na amani. Unajua matokeo yake sasa? Unajua inanigharimu vipi? Alafu narudi kwako tena unaniambia nilienda kutembea naye kwa maamuzi yangu mwenyewe. Serious?
Basi sawa shoga yangu, mimi nimekuelewa, lakini pia naomba uniwie radhi. Mimi nafikiri huu muda tungeutumia kwa ajili ya kujadili hilo swala.
Hebu niambie sasa, nifanyeje? Maana mpaka saizi mimi sijielewi, yaani nahisi kabisa kuchanganyikiwa.
Hivi tangu umegundua kuwa una ujauzito, umewahi kumshirikisha Haitham? Na kama umemshirikisha, amekujibu nini? Yaani namaanisha amechukua uamuzi gani kuhusu ujauzito?
Nimemwambia na anajua kila kitu, lakini hana msaada wowote ule. Zaidi ni kwamba ameshikilia tu, anataka nitoe ujauzito, kitu ambacho mimi siko nacho tayari.
Sasa inakuwaje? Maana hata mimi pia ushauri ambao ninaweza nikakupatia ni wewe kutoa huo ujauzito, kwa sababu kumpatia mtu ujauzito ambaye sio wake sidhani kama ni sahihi. Suluhisho la haya mambo yote ni wewe kutoa huo ujauzito.
Semeni, unajua nilitegemea nitamkuta mama hapa, lakini cha kushangaza imekuwa kama surprise kwangu. Nimekukuta wewe muda huu. Imekuwaje? Na mama yuko wapi?
Mama kama unavyomjua, muda huu huwezi kumkuta nyumbani. Yupo zake shamba huko na kurudi hapa mpaka jioni au usiku kabisa. Wewe kaa tu hapo nikuandalie chakula.
Sawa. Nilipata habari kwamba kuna mtu unaishi naye. Vipi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Ni kweli kaka, kuna mtu nilikuwa naishi naye, lakini kwa sasa nimeona bora tu nirudi nyumbani nipumzike kwa mama.
Na wewe mwenyewe unaona ni sawa tu. Sikia Semeni, mimi nimepata taarifa zako kutoka kwa mama kwamba umepata mwanaume unaishi naye, lakini huyo mwanaume mama hakuridhia, hata familia kwa ujumla. Ulifanya ukaidi tu kwenda kuishi naye bila ndoa. Hivi unajua unatudhalilisha sana katika familia yetu. Aya, umeona sasa kilichotokea. Umeamini kwamba lisemwalo lipo. Umeamini kwamba mkubwa ni dawa, eh? Umeamini sasa ule msemo kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Au wewe unataka kuona kwamba mpaka guu linabomoka hilo ndio uone kwamba yale yanayosemwa ni kweli? Matokeo yake ni kama hayo.
Ni kweli kaka, najua nimekosea sana, ila naomba unisamehe kaka yangu. Na pia nilipanga niongee na mama ili aongee na wewe unifanyie mpango wa kazi huko mjini.
Kama unachokisema unamaanisha, unachokiongea kinatoka moyoni, ni sawa. Mimi natamani kuona mdogo wangu unabadilika, unakuwa na tabia njema, uje kumpata mwanaume sahihi katika maisha yako ambaye anaweza akaongoza maisha yako vizuri. Anyway, kuhusiana na swala zima la kazi, mimi kwa sasa siko vizuri. Yaani kuna vitu vimekuwa vikinichanganya changanya, yani siko sawa. Ila nakupromise muda sio mrefu nikishaweza kuyaweka sawa haya mambo, nitakuchukua, utakuja mjini na nitakupambania kuhusiana na hilo swala la kazi.
Basi sawa kaka, ngoja nikuandalie chakula.
Hapana mdogo wangu. Unajua nimekuja huku kuna issue maalum ambayo nimekuja kuifuatilia. Hivyo sitokuwa na muda wa kuendelea kukaa, natakiwa niondoke. Lakini hata hivyo Fina alikuwa na mipango ya kurudi huku. Nafikiri kama yeye atakuja huku alafu wewe uje kule itakuwa vizuri zaidi. Hivyo nitalifanyia kazi jambo lako.
Kaka, hata ukai. Aya bwana.
Sawa. Ila hakikisha akija mama unamsalimia. Na masuala mengine nitazungumza naye mwenyewe kwenye simu.
Sawa. Bye.
Cha upepo, una hatari wewe. Ndio nini kumdanganya vile Gozi? Mbona unajitabilia mazito? Mdomo naumba, shauri yako.
Ina maana Gozi amekutafuta na mmeongea kuhusu mimi? Okay. Mmeongea kuhusu nini?
Alikuwa ananiuliza kuhusu mtoto. Alikuwa anahitaji ukweli kwamba mtoto ni wake au la. Inaonekana kashajua ukweli.
Eh? Na wewe umemjibu nini?
Ulivyomwambia ndivyo alivyoniambia. Au ameongopa? Maana mimi alinifuata akaniambia umemwambia kwamba mtoto amekufa, au sio hivyo?
Eh? Na wewe umemjibu vipi sasa baada ya kukuuliza hivyo?
Sasa mimi nitamwambiaje? Nimemwambia kuwa mtoto amekufa, ila leo inaniuma sana kumsingizia mtoto amekufa ilhali yupo hai.
Umefanya vizuri sana kumjibu hivyo. Tena akikutafuta, endelea kuongea hivyo hivyo, usibadilishe maneno. Mwambie kwamba mtoto amekufa.
Lakini cha upepo, kwa nini unayafanya yote hayo? Yule ni mtoto wake. Ungempa tu mtoto Gozi. Kwa sasa amejipata, angeweza kukusaidia. Haya maisha kijijini akawa mwisho kwako. Atakuchukua wewe na mwanao mwende mkaishi wote mjini, au wewe upendi?
Gozi alikataa mimba, alinitelekeza.
Na hata nilipomtafuta bado alizidi kuniweka mbali na yeye. Kiukweli nimepitia changamoto nyingi sana. Nimeteseka kuhakikisha mtoto wangu anafikia hapo alipo. Alafu leo ghafla anakuja anadai mtoto. Alikuwepo wapi kipindi hicho chote ambacho mimi nalea mtoto wangu mwenyewe? Feti, bado sijashindwa kumlea mwanangu. Nitapambana mpaka hatua ya mwisho Mungu atakapochukua uhai wangu.
Funika kombe mwanadamu apite cha upepo. Binadamu tunasameheana. Wewe jifanye jemedali kupiga teke bahati iliyopo mlangoni mwako. Shauri yako, wewe jifanye mama misimamo tu. Au wewe hujasikia kama Gozi amejipata kimaisha?
Laiti kama ungejua ni maumivu kiasi gani niliyopitia kipindi ambacho Gozi amenitelekeza, basi usingepata ujasiri wa kukaa mbele yangu na kunishauri nimsamee Gozi. Ila kwa sababu ulijui hilo, naona dhahiri hujui ulitendalo. Gozi mjini ameoa, ana mke wake, hivyo hana uhitaji kabisa familia na mimi. Siwezi kumpa nafasi ya kuniumiza tena. Hivyo ikitokea nimempa chance nyingine tena, ataniona mimi ndo mdhaifu.
Haya shoga yangu, mimi naamini nyinyi ni wazazi na ni wapenzi, na imani mtayamaliza tu, maana wanasema ya ngoso mwachie ngoso. Kwa mimi nimewachia wenyewe.
Siri ya ndoa ni kusoma kimya cha mwenzio, kushika mkono wakati maneno yanakosa. Siri ya ndoa ni kulea moto chini ya majivu, kusema nipo hata kesho ikiwa ngumu. Ah, siri ya ndoa.
Hebu simama wewe dogo. Unajua sijawahi kuonana na wewe ana kwa ana. Tuseme leo sijui nimebahatika au labda wewe ndo umebahatika. Maana kiurahisi sana leo nimemkamata mwizi wangu na 40 zangu ninazo mkononi. Haya, hebu sema umejipangaje leo? Maana hujakimbia kabisa. Au umenizoea?
Wala sina sababu yoyote itakayonifanya nikukimbie, kwani sina baya lolote nilitendalo kwako, na hizo 40 ulizonazo mkononi wala hazinihusu mimi, sio kwa ajili yangu, kwa sababu mimi sio mwizi, na kama nimeiba basi naomba evidence.
Nimekufumania zaidi ya mara mbili na mke wangu, alafu hapa eti unadai wewe sio mwizi. Okay, fine. Leo sina mudi ya ugomvi kabisa yani, maana ningekuchakaza vibaya mno. Sikiliza nikwambie, kaa mbali na mke wangu. Naomba usimsogelee kabisa mke wangu.
Mkeo ndo alianza kunitafuta mimi, wala sikumtafuta, na nilikubali kuachana naye baada ya yeye kuolewa na wewe, ila yeye hakuridhika, ndio maana alitaka kuja kwangu ili nimfariji. Kabla ya kuanza kunipiga na kuniua, basi ungeanza na mkeo kwanza, zeni ndio umalize na mimi.
Haijalishi kwa lolote lile, ila kaa mbali naye. Not this. Hili sio ombi wala sio onyo, ni lazima. Kaa mbali na mwanamke wangu, maana siku nikikukuta naye bro,
Wala huwezi kunikuta naye tena daima, kwani mimi ni baba mtarajiwa, hivyo ni lazima ni focus na maisha ya mtoto wangu na sio wake za watu. Nenda kamwambie mkeo asinitafute mimi, na hiyo onyo na hilo ombi viambatane na lazima kwa mkeo, wala sio mimi.
Mtawa!
Nilikwambiaje wewe? Nilikwambia nini kuhusu kuja hapa? Sikukukataza wewe. Kwa hunielewi ninachokiongea. Au labda kuna kitu unakitafuta kwangu. Unatamani kuuona undani wangu. Unanipima imani. Unataka kujua mimi nafanya nini baada ya hapo.
My dear brother, mimi wala sijakufuata wewe, bali nimefuata kilicho changu. Na kama unataka mimi nisije hapa, basi wacha niondoke na kilicho changu.
Wewe unavuta bangi. Hebu ngoja nikwambie kitu kimoja sasa. Unajua miaka ya zamani watu walikuwa wanaogopa sana wavuta bangi. Kiasi kwamba hata mtoto akimsogelea karibu akijaribu kumtania, utasikia wewe anavuta bangi wewe. Lakini siku hizi watu watakufurumusha wewe na hiyo mibangi yako. Yaani unazungumza kuhusu kuchukua cha kwako huku ndani. Una kitu gani unachokimiliki wewe ndani kwangu? Una kitu gani unachonidai mpaka useme unahitaji kuondoka na cha kwako? Sasa nisikilize wewe. Mimi sihitaji kukuona hapa. Na sio sasa hivi tu. Sihitaji kukuona tena wewe unakanyaga nyumbani kwangu. Jikatae.
Sikia Gozi, nikwambie. Hapa kwako kipo kilicho changu. Nimekuja kufuata damu yangu. Yaani namaanisha nimekuja kumfuata mwanangu, mtoto wangu ambaye yupo kwenye tumbo la mkeo Nancy. Na kama hutaki kuniona tena hapa, sawa, nimekuelewa. Lakini nipe Nancy niondoke naye. Alafu akishajifungua nitamrejesha. Ilikuwa zamani, lakini sio sasa hivi. Na hii iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuinua mkono wako. Wacha nikuahidi kitu kimoja. Kama utaendelea kunichimba hiyo mikora yako ya kijinga, ya kipuuzi, basi nitamwambia mkeo kila kitu. Na kama haitoshi, nitamwambia hadi mama kwamba damu yangu ipo kwa mke wa Gozi.
Siri ya ndoa ni kusema samani hata ukiumia. Siri ya ndoa ni kubaki karibu hata ukiwa mbali. Sio pete, sio sherehe, ni moyo unayochagua kila siku upya. Hiyo ndiyo siri ya ndoa. Oh, hiyo ndiyo siri